Boda boda.
Boda boda yeah.
Boda boda. Oh mama. Boda boda.
Boda boda yeah.
Nihurumie.
Vipi? Mbona umejinamia?
Karibu kwanza wewe ukae. Unajua baby, yani nina mawazo sana. Kuna mtu namfikiria sana. Kuna dada mmoja anaitwa Mima. Yani ananiumiza sana kichwa, yani namfikiria sana dada. Huyu dada alinikuta kijiweni. Alikuwa anamtafuta mume wake anaitwa Sam. Sasa mbaya zaidi tulivyompeleka kule, yani ukamkuta yule mume wake yuko na mwanamke mwingine, yani yuko na jimama. Yuko na jimama linaitwa sijui Antifeti sijui. Yani Sam alimkataa kabisa mke wake kama amjui.
We.
Yani huwezi amini yule Antifeti wakatufanyia fujo, ikabidi apige simu polisi. Yani tulifukuzwa yani kama mbwa. Yani tulifukuzwa kupigiwa simu anaitwa mapolisi, huwezi amini. Kwa hiyo ikabidi nimchukue yule dada nimuingize kwenye bajaji haraka, nikageuza bajaji tukakimbia kwa sababu alikuwa anatuitia polisi.
Kweli?
Kinachoniumiza zaidi, yule dada nimemwacha. Sasa baada ya kumwacha njiani nimerudi, yani mawazo na nini, nikapata hitilafu kidogo kwenye bajaji yangu. Kwa hiyo nimepeleka bajaji gereji kwa fundi, nimerudi hapa nyumbani. Kwa hiyo nimekaa nawaza sana kwa sababu yule dada sasa hivi yuko barabarani huko, yani anaimba imba tu ovyo, anazurura ovyo, yani hana msaada wowote. Hiko ndo kinachoniuma mpenzi wangu.
Kapecha. Yaani badala ya kuniwazia mimi, unamwazia mwanamke mwingine. Hivyo una akili kweli? Unatumia akili kichwani kweli? Hivi unanionaje wewe? Unanichukulia poa sio? Sina kuuliza wewe. Mbona unielewi uniambii?
Baby, na yule ni mwanamke kama wanawake wengine.
Na mimi je?
Sawa, wewe ni mpenzi wangu, kwani mimi nimekataa? Sijamwazia kwa vibaya.
Kwa hiyo
Kinachoniuma zaidi, yule dada anahangaika yani mitaani, anaimba imba, yani hana msaada wowote. Yani hiko ndo kinachoniuma.
Mimi nakaa kwenye nafasi gani?
Mpenzi, tuachane na hayo mpenzi wangu. Hivi unajua toka juzi nakutafuta kwenye simu, nakupigia simu. Haupokei simu zangu. Hivi una matatizo gani? Kwani nakutafuta afu bila mafanikio yoyote? Una shida gani kwani?
Unajua Kapecha, ni matatizo.
Matatizo gani tena?
Huyo dada yetu alifariki miaka 3 iliyopita. Na badala ya kufariki akarudi kimiujiza.
Amerudi kimiujiza?
Yeah, akarudi kimiujiza.
Yaani alifariki miaka 3 iliyopita.
Yeah.
Lakini amerudi kimiujiza hivi juzi, baada ya juzi mimi kukupigia simu ndo amerudi kimiujiza au?
Huwezi amini. Kumbe kaka yetu Chopa ndio aliyemuoa dada yetu.
Hivi huyo dada yenu anaitwa nani?
Anaitwa Ashura.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ashura. Vipi, mbona umestuka?
Ashura ni dada yenu?
Yeah, ni dada yetu.
Ni Ashura huyo ambaye yuko na jamaa mmoja huyu Samo wa bodaboda?
Yeah.
Quarantine areas. Okay. No quarantine. Hakuna quarantine. Ya nini quarantine? No quarantine. Hakuna quarantine. Ya nini quarantine? No quarantine. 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 Ya nini quarantine? Oh. Hakuna quarantine. Ya nini quarantine? Let's go. Quarantine areas. Okay.
Sam, hivi kweli uliwahi kutembea na dada yetu Ashura?
Na mama, Sijawahi tembea na Ashura kabisa.
Kweli?
Kweli nakwambia.
Kweli?
Kabisa sijawahi tembea naye. Ila Ashura bwana Nilikutana naye tu kijiweni. Sawa. Akasema nimpeleke kwa mwanaume wake. Sawa. Nilivyompeleka mpaka kule kwa mwanaume wake. Yule mwana, yani kumbe yule mwanaume alikuwa ameoa. Ila alikuwa hajamwambia Ashura kwamba yeye kaoa. Unaona? Kwa hiyo sasa alivyofika pale, bahati mbaya na yule mke wake sasa. Huyo mwanaume anaitwa Sile. Na yule mke wake sasa ndo akawa anafika. Unaona? Kwa hiyo alivyofika ikabidi sisi tuondoke, nikaondoka na Ashura. Sasa baada ya hapo mimi nikaanza kujiproud kwake. Ndo akasema ngoja nimpeleke paka nyumbani kwao. Sawa. Sasa nilivyofika kwao sasa nikamwacha pale. Unaona? Sasa alisema nije nimtafute siku nyingine inayofuata. Unaona? Nilivyokuja bana, ndo nikawakuta nyie bana. Kumbe ndo kweli.
Yaani kwetu.
Cha kwanza nimekuambia sijawahi tembea naye. Sawa. Ila nilivyofika tu sikutegemea kama nitakuta mwanamke mzuri kama wewe.
Lakini Sam, tunasikia una mwanamke mmoja mtu mzima hivi anaitwa Feti.
Naam. Nasikia Mama Feti mimi simpendi.
Ya.
Sawa. Mimi niko pale, sawa, kwa ajili ya kumchuna tu hela. Nipo kwa ajili ya pesa tu, yaani nipo kimaslahi. Sawa. Kwa natafuta mwanamke wa kuwa naye, wa kumuoa. Sasa nimekuona wewe hapo mama.
Umeniona mimi. Kwa hiyo umenipenda.
Ndio mimi nimekuona. Nimekupenda sana.
Kweli?
Hakika. Nenda kabadilishe nguo, twende zetu viwanja bana, tukaenjoy
Hayo ndo maneno.
kabisa. Nafikiri mapenzi yetu yatakuwa moto moto sana. Yaani hakuna atakayeweza kututenganisha tena mimi na wewe.
Mimi na
Dunia imekwisha kabisa, dunia imeisha. Bwana, wewe unampenda nani?
Kwanza umetoka wapi bwana wewe na wewe?
Unampenda anaitwa Amina. Amina?
Umekujua jina lako, unafahamiana naye?
Huyu anaitwa Sam.
mbona sielewi.
Jamani, dunia imeisha.
Mbona simuelewi, simuelewi huyu.
Jamani, dunia imeisha. Njoni waambieni, wapeni story. Kaeni hapa chini hapa. Kaeni hapa chini watoto wazuri. Kaeni hapa chini. Hebu watazameni hawa. Mnaona? Mnaona vizuri? Hebu wachekeni. Wachekeni kwa nguvu. Huyu bwana, huyu anaitwa Sam. Sawa eh? Si unajua hizi karakta zangu, si unazijua eh? Huyu hapa anaitwa nani? Huyu Sam ana mke wake anaitwa Mima. Anaitwa nani? Anaimbaga nyimbo hivi. Mwanamuziki, sawa eh? Mima, sasa unataka kumpenda huyu? Unampenda? Kabisa unampenda? Dunia imeisha! Wewe, huyu ana mpenzi wake huyu. Ni dereva wa bajaji. Dereva wa nani? Waendelee kupendana kwa sababu dunia imefanyaje? Twende zetu. Sema dunia imeisha! Dunia imeisha! Dunia imeisha!
Chana, sio ametoka wapi bwana?
Nje. Unaye tena nani jamani, namba ngeni.
Hello,
Halo?
habari yako Aunty Feti?
Nzuri. Sijui nani mwenzangu, maanake namba ngeni.
Najua hauwezi kunifahamu kwa sababu namba yangu hauna, ila nikikukumbusha unaweza ukanifahamu.
Kwa hiyo please unaweza ukanikumbusha?
Mimi ni yule kijana ambaye nilishawahi kuja nyumbani kwako na mdada fulani hivi anaitwa Mima ambaye ni mke wa Sam.
We kijana, subiri kwanza kidogo. Kaka, mnaanza tena kunitafuta na maneno jamani.
Hapana Mama Feti, nimekuletea habari ambayo ni nzuri lakini mbaya pia, kwa sababu hivi ninavyokuambia, yani nimemuona Sam anakuchiti na mpenzi wangu mimi.
Unajua sikiza nikwambie wewe kijana. Siku ile umekuja, umemleta yule mwanamke, umbea umbea wenu Sasa hivi tena unaanza kuleta habari nyingine. Hivyo kweli jamani?
Nisikize nikwambie. Yaani ninachokuambia sio kwamba labda nimeambiwa na mtu, nimeona kwa macho yangu. Sasa ili uamini, mimi nakutumia picha. Yaani nimewakuta wako kwenye mahaba mazito. Yaani mimi nakutumia picha ili we mwenyewe uamini, uone kwa macho yako.
Okay. Please naomba send hizo picha.
Ngoja nakutumia.
Kaka jamani, ananitafuta nini mimi Sam? Kama ni kweli, yani kigundua kama ni kweli huyu mwanamume, wallahi namuacha mimi. Haiwezekani. He, Mungu wangu. Sam ndo anavyonifanyia hivi jamani, kumbe kweli. Mungu. Mimi sitaki tena mwanamume. Sam ndo anachonifanyia hivi, mimi nampenda, nampa kila kitu changu. No, I can't believe. Sitaki mimi hizi biashara, mimi sitaki tena. Mimi sitaki tena hizi biashara, no. Siwezi.
Sogea huku, unaenda wapi? Njoo hapa. Sam. Hivi unafanya nini? Hivi Sam, mbona malaya sana wewe? Utosheki wala uridhiki na wanawake. Mpaka mmekaa mnapanga mipango ya kutoka out, mimi najua na picha nimewapiga mlipokuwa mmekaa pale mnapanga mipango yote ya kutoka, mimi najua. Mwanaume utosheki kabisa na wanawake. Amekuja mwanamke wako hapa ambao wa kijijini umemwacha kule, kaamua kukutafuta mpaka hapa mjini, lakini ulimfukuza kaa paka mwizi kwa sababu ya Mama Feti. Leo hii haitoshi, umeona huyo Mama Feti hakufai kabisa, umeamua kuja kumlaghai mpenzi wangu mimi Amina. Hivi kwa nini uliziki na wanawake? Kwa nini uliziki na wanawake? Unataka hata na huyu Feti nikuachie, sio? Wewe Amina, hujui kama Samu alishakuwa na dadako huyu? Eh? Sasa subiri niwaonyeshe.
Baby, unajua mimi nakupenda sana. Nakupenda muda mrefu sana. Ila sasa nilichofanyiwa naogopa nisije nikaja nikafanyiwa tena. Angalia yule mwanamume jinsi nilivyokuwa nimemtunza, nimempa kila kitu. Lakini baby alichonifanyia mpaka sasa hivi, yani mimi roho inaniuma kwa kweli.
Bibi, mimi kilio chako nimekisikia. Sawa. Kwanza naomba ufute machozi. Mimi nakupenda na naahidi sitokutenda hata siku moja. Hilo naomba uniamini. Hata mimi nilikotoka huko nyuma nimeumizwa sana. Pia nashukuru sana nimekupata.
Ndio maana nakupenda.
Nakupenda sana wewe.
Boda boda yeah. Boda boda yeah. Boda boda yeah.
Macho yangu ama Mama Feti,
Jina langu.
umeamua kunisaliti? Macho yangu kweli ama
Macho yako.
kweli umeamua kunisaliti mimi?
Sio nimeamua, nimekusaliti.
Kwanza wewe bora nani umekuja ufanya nini hapa? Sikia wewe. Mama Feti. Why?
Tafadhali naomba usiniite boya mpenzi wangu.
Eh?
Nimekusaliti ndio, nimeamua kukusaliti. Kwa sababu wewe mwenyewe umenisaliti mimi.
Nimekusaliti na nini mama? Mimi sijakusaliti. Mimi nakupenda.
Huwezi kujua, lakini mimi ndo ninajua kama wewe umenisaliti.
Sijakusaliti mama. Kwani kuna nini?
Umenifanyia vitu vingi sana vya ajabu. Nimekununulia kila kitu ulichokuwa unakihitaji. Lakini matokeo yake
Mimi sijakusaliti mama.
umenisaliti. Umenisaliti tena, umenisaliti vibaya sana. Mali zangu zinakupa kiburi, si ndio? Pesa zangu nilizokupa zinakupa kiburi.
Bodaboda yangu ndo unafanyia guest, si ndio?
Mama, nimekusaliti na nini mpaka unaniletea huyu boya nyumbani kweli?
Huyu sio boya.
Beauty.
Huyu anakuambia ukweli.
Nisikie.
Black, ukweli unauma. Mpe vidonge vyake.
Sikiza nikwambie kitu.
Siongee na wewe, naongea
Nisikilize. Sasa mimi ndo baba mwenye nyumba sasa.
Wewe huwezi kuongea na mimi, ongea na mwanamume mwenzio.
Nisikilize kijana. Ulipata nafasi kwa bi mkubwa. Alikupenda na akakupa mali zake zote, lakini bado ukamuumiza. Sasa kuanzia sasa hivi na kuendelea, mimi ndo nitakuwa mmiliki halali wa mali zote na huyu mwanamke ni mke wangu halali kuanzia sasa hivi.
wewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mama Feti, mama, mke wangu, nisikilize mama,
Sasa kingine,
Mpe vidonge vyake.
achana na huyo kweli, sikiliza vizuri. Huyo
Mpe vidonge vyake bwana Black. Unangoja ngoja nini? Mwambie ukweli.
umesababisha maumivu makubwa moyoni mwanamke mpaka imefikia hatua amepauka kiasi hichi. Hii yote ni kwa ajili yako.
Yes.
Sasa unachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kuchanganya mbalika zako na kuondoka na sio kubaki hapa.
Exactly.
mwanaume, oya, sikia, wewe.
Baby, unajua nini? Hawa wanaume wenye nywele nyingi hawa kama michicha ya mbegu. Hao unajua wanakuwa wanawake wengi huko mitaani.
Mimi najuta, sikujua hiyo before.
Na wanawake wanaotembea nao wote ni wabovu, hakuna mwanamke wa maana hata mmoja.
Sijajua before hiyo.
La ngapi ulikuwa unapata kwa huyu mama? Sasa bi mkubwa amenipenda mimi na anayapata yale mapenzi ambayo aliyakosa kwako.
We, mimi huyu boya, mama, huyu boya huyu sitaki kumsikiliza, sitaki kumsikiliza kabisa. Sikia wewe. Mama Feti.
Baby, achana naye.
Ngoja nikwambie, nilipokuwa nimekupenda na nikakupa kila kitu, ulinidharau.
Sikiliza pia.
Sawa?
Mama, mimi sijakukosea, sijakusaliti.
Ukaniona mimi mpumbavu, sina akili. Matokeo yake kwanza nakusikitikia sana kumwacha mke wako. Wewe unajua mke wako alivyo sasa hivi? Unajua mke wako alivyo? Eh? Wewe unapenda mali? Eh? Kama uliweza kumsaliti mke wako kutoka kijijini, mimi nani kwako? Eh?
Achana na yule, yao tushamaliza, ni mimi na wewe. Sasa unaniletea mtu mwingine tena nyumbani.
Sasa nakwambia hivi, ninakupa kidhibitisho, ukishamaliza ukamtafutia mke wako alipo. Sam, ngoja sasa nikuoneshe jinsi ulivyokuwa umenisaliti. Hii ni nini? Hmm? Tazama tena kwa makini. Umeona jinsi ulivyo? Roho yako nyingine, rangi yako ya mwili nyingine, umeiona ilivyo? Sasa nini? Mimi au wewe, nani aliyomsaliti mwenzie?
Uliona na kupenda, ndo maana ukanitesa baba, usiku kucha sila.
Unakuja kupiga kelele kwenye nyumba za watu, unashindwa kustarehe kwa amani humu ndani.
Sasa ninachokushauri tu, urudi kijijini ukamwombe msamaha mke wako. Mimi na wewe mchezo umekwisha. I love this guy. Nampenda Black Beauty. Hivi vyote unavyoviona, ulivyokuwa unavitawala wewe, ninampa huyu hapa. Upo?
Sikiliza, ulishaambia utakiwe. Huyu madam, yale mapenzi ambayo alikuwa amekosa kwako, yale mahaba ya dhati, sasa mimi ndo naenda kuyaonyesha kwake, pia na mali zake zote amenirithisha mimi. Kwa mimi ndio baba mwenye nyumba na bado naendelea kumiliki.
Kuanzia sasa hivi nyumba hii ione kama kituo cha polisi. Na sasa hivi bodaboda yangu iache, atachukua huyu handsome boy, Black Beauty, Black mwenye black yake. Kwa hiyo nakuomba.
Mama, sikutegemea hilo kweli.
Oya boya, tushaacha.
Sasa ndo niletee huyu.
Oya, geti lile pale wazi.
Boda boda,
Au unataka nimuite polisi? Nipige simu polisi? Si unamjua Afande Sele? Si unamjua? Nipige simu polisi. Subiri kama bado upo hapo.
Basi acha. Sawa.
Tena sikiza boya. Boda boda na funguo ziache kwa mlinzi. Wewe saizi una chako.
Of course.
Unajua nini baby? Hawa wanaume wenye nywele nyingi kama michicha ya mbegu. Hao unajua wanakuwa wanawake wengi huko mitaani.
Mimi najua.
boda boda,